Breez Online TV, the world comes to you.
Tunaendelea kusubiri na kupokea wageni mbalimbali waalikwa katika kumbukizi hii ya miaka 58 ya uhuru na miaka 57 ya Jamhuri. Tunapozungumzia jamhuri, tunazungumzia taifa huru lililo na mamlaka yake kamili likiwa na rais aliyechaguliwa na wananchi. Uhuru wa mwaka 1961, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage alikuwa waziri mkuu na alidumu kwa muda mchache tu. Januari 22 mwaka 62 alijiuzulu waziri mkuu, akamwachia Mzee Rashid Mfaume Kawawa, na yeye akabaki kuimarisha chama, kujiandaa kuweza kupata mamlaka kamili. Na chini ya waziri mkuu wa Mzee Kawawa uchaguzi ulifanyika na Baba wa Taifa kupitia chama cha TANU alichaguliwa, alishinda kwa asilimia nyingi 99.2, na 9 Desemba 1962 ndipo tulipopata jamhuri na kuwa taifa huru kamili. Tunaendelea kupokea viongozi mbalimbali na sasa mzee wetu Mangula, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndiye amewasili hivi sasa Tanzania bara akiwa na katibu mkuu Dr. Bashiru Ali. Wote wamewasili, karibuni sana.
Waheshimiwa viongozi wakuu wa kitaifa, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na madhehebu mbalimbali ya dini, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya Kamati ya Maadhimisho ya Taifa, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye sherehe ya maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanzania bara yanayofanyika kitaifa hapa uwanja wa CCM Kirumba Mwanza leo tarehe 9 ya mwezi Disemba mwaka huu 2019. Ratiba yetu itakuwa kama ifuatavyo. Saa 2:30 gwaride litaingia uwanjani. Kuanzia saa 2:45 viongozi wa kitaifa wataanza kuwasili uwanjani hapa. Viongozi tunaotarajia kuwasili ni pamoja na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anayetarajiwa kuwasili kuanzia saa 3:30 asubuhi hii. Wakati anawasili, inaombwa tumpokee kwa shangwe, vigelegele, vifijo, hoi hoi na nderemo. Mara atakapowasili atapokea salamu ya rais. Mizinga 21 itapigwa na wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wimbo wa Afrika Mashariki zitapigwa na zitaimbwa. Wakati nyimbo zinapigwa na kuimbwa, inaombwa watu wote tuimbe na maafisa na askari waliovaa sare wanakumbushwa kupiga saluti. Mizinga hiyo 21 itakayopigwa ni salama na haina madhara yote, Hivyo wananchi tunaombwa kuwa watulivu. Mara baada ya hatua hiyo, kamanda wa gwaride atamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kukagua gwaride. Kitendo kitakachofuatia ni wimbo wa kuhamasisha amani kutoka kwaya ya AIC Makongoro ya hapa jijini Mwanza. Baadaye gwaride litapita mbele ya Mheshimiwa Rais kwa mwendo wa pole na mwendo haraka na kutoa heshima. Hatua itakayofuatia ni gwaride kusonga mbele kwa heshima na kutoa salamu ya utii. Baadaye gwaride litatoka uwanjani kupisha maonesho mbalimbali. Baada ya maonesho hayo, tunatarajia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu atapata fursa ya kusalimiana na Watanzania kupitia sherehe hizi. Na baada ya kusalimiana na Watanzania, kwa mujibu wa ratiba yetu, tutakuwa tumefikia tamati. Asanteni.
Waheshimiwa viongozi, bado tunaendelea kupokea viongozi wetu wa kitaifa. Anayewasili hivi sasa ni makamu wa pili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi akiambatana na mke wake. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwanza oye! Nataka nione bendera. Nataka nione bendera. Peperusha bendera. Peperusha bendera, kila mwananchi aliko apeperushe bendera. Miaka 58 ya uhuru oye! Mwanza oye! Bado bado, tuangalie kote. Peperusha bendera. Peperusha bendera, tuone wapi bendera zimepungua tuweze kupeleka namna hiyo. Miaka 58 ya uhuru wetu, mambo ni makubwa kwelikweli. Basi tunaendelea kupokea viongozi wetu, na ule wakati viongozi wetu kadri wa kitaifa watakapokuwa wanawasili, tuwe tunawapa shangwe, nderemo na vifijo.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Al-Maulid.
Haya, gwaride lijiandae kuingia uwanjani. Gwaride lijiandae kuingia uwanjani. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, muda wote kuanzia sasa buruji litapigwa kuashiria kwamba muda wote kuanzia sasa gwaride litaingia uwanjani.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kupigwa kwa buruji hilo inaashiria kwamba muda wote kuanzia sasa gwaride rasmi kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanzania bara litaingia uwanjani.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.